Waislamu zaidi ya 2,000 kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini Tanzania pamoja na nchi nyingine jirani zaidi ya nne wamekutana mkoani Arusha kwa ajili ya maadhimisho ya Maulid ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku lengo kubwa ikiwa ni kuombea amani hapa nchini Tanzania, lakini pia katika kuelekea katika uchaguzi mkuu ambao unataraji kufanyika Oktoba mwaka 2025.
Kwa majina naitwa Aidarus Sharif Alawi kutoka Lamu, Kenya. Jumbe unategemea yule ambaye tunamfanyia hii maulid. Yeye ni mtu alikuwa ametaguliwa na mbingu na ameletwa kujenga ubinadamu na kujenga undugu na mahusiano mema. Na kwa kulingana na kipindi hiki Tanzania, mimi naona hakuna ujumbe bora kama ujumbe wa huruma na amani. Wanadamu wote ni ndugu, hata kama tutakuwa na ikhtilafu za kidini, ikhtilafu za kimadhehebu, ikhtilafu za mikoa, hata vyama vya kisiasa, lakini ni muhimu sana ujumbe wa amani na ujumbe wa huruma uwe utasambazwa kupitia majukwaa kama haya ya Maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh Abdulrazak ambaye alikuwa ni mwenyeji wa maadhimisho ya maulidi haya, ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, amezungumzia kuhusiana na masuala mbalimbali yanayoendelea hapa nchini Tanzania, huku akiomba viongozi kuendelea kutenda haki katika masuala mbalimbali.
Daktari Sheikh Abdulrazak Amiri Juma, na ni mwenyeji wa hadhara hii mnayoiona, mkusanyiko huu wa Maulid inayofanyikia hapa Arusha, Tanzania, na ambayo imekusanya watu kutoka nchi mbalimbali za Afrika Mashariki kama vile nchi ya Kenya, Rwanda na Uganda. Na katika nchi ya Kenya watu katika kaunti mbalimbali za Kenya wameasili hapa kutoka Kisumu, Nakuru, kutoka Lamu, kutoka Mombasa, vile vile Nairobi. Lengo la kukutana hapa Waislamu kutoka pia vile vile mikoa mbalimbali ya Tanzania ni kukumbuka tarehe ya kuzaliwa kwa Bwana Mtume ambaye ni kiongozi wa Waislamu. Katika tarehe yake ya kuzaliwa tunakutana kwa ajili ya kutaja baadhi ya mafunzo ambayo alifundisha Waislamu, lakini alifundisha pia wanadamu. Ni fursa muhimu sana ya kuunganisha watu. Kwa hivyo kuna aina mbalimbali za watu ambao wamekusanyika hapa, lakini tunahubiri upendo, uhusiano mzuri, na kubwa kuliko yote uadilifu, amani na haki. Na kama ilivyosemwa vile vile kwamba tuna muda mfupi uliobaki ili Watanzania kuingia katika uchaguzi mkuu. Kwa hivyo ujumbe mkubwa ni kuhimiza upendo na amani na kusema kwamba amani sio haja ya Waislamu peke yao wala haja ya Wakristo peke yao au Mabudha au wengine. Amani ni haja ya kibinadamu. Lakini zaidi ya hapo, hata wanyama, ndege na wadudu pia wanahitajia amani. Kwa hivyo ni jambo muhimu sana. Mwanadamu mwenye akili timamu hamnyimi mwanadamu mwenzake amani, kwa sababu itaakisi na yeye kunyimwa amani. Upendo ni muhimu sana, na kuhakikisha viongozi wa kidini wanakuwa ndo vinara katika kutangaza amani. Kutumia jukwaa hili, tunawaasa wanasiasa wahakikishe kwamba mengine yote tisa, muhimu ni kuhakikisha kwamba wale wanaowatarajia wawapigie kura wanahitajia amani kuliko hiyo kura. Kwa hivyo ni haki yao vile vile kupewa na kuhakikishiwa kwamba wataishi kwa amani. Huo ndio ujumbe mkubwa wa shughuli yetu hii ya Maulid hapa Arusha, ambayo ni kubwa na ambayo imekusanya watu zaidi ya 2,000. Kwa hakika si kweli kwamba viongozi wa kidini kazi yao ni kusifia tu, na wengine wamekwenda mbali kutuita chawa. Si kweli. Tofauti yetu na wengine ni kwamba tunapokosoa hatukosoi hadharani, tunakosoa katika faragha na katika vikao vya heshima. Wanasiasa wanapokosoa wanataka wakosoe hadharani ili kushawishi umma kuona kwamba wao wanapigania haki zao. Mwanadamu yoyote anahitajia heshima. Hata unapomkosoa katika faragha na kwa heshima na adabu, ule ukosoaji unakuwa ni rahisi sana kukubalika kuliko kutangaza makosa hadharani ya yule aliyokosea.
Kwa hivyo viongozi wa kidini wanafanya kazi ya kukosoa, lakini wanatumia nafasi ya faragha na ukaribu wao na viongozi kuwakosoa bila kupaza sauti kwa kila mmoja. Na hiyo ndio njia ambayo tunaamini nzuri kidini na ya kimaadili zaidi. Mimi nasema kutumia njia ya maandamano kwa wananchi wa nchi fulani, watizame mifano ya nchi nyingine ambazo zimetumia njia hiyo. Ni uharibifu wa uchumi na hata wasiohusika hawatokuwa salama. Na katika maandamano mara nyingi wanaingia wenye malengo maovu na kupora mali na kufanya ukatili na kuvunja amani. Hatuwezi kujua nia ya kila mmoja anayeandamana. Kwa hivyo ni vizuri patumike njia za kukaa katika meza ya duara na watu kuzungumza mambo ambayo rais yoyote wa nchi akiombwa kukaa faragha hawezi kukataa. Kwa hiyo tunaamini kwamba maandamano haya huku kwetu si salama kwa wenye kuandamana wala wale ambao hawaandamani, na yataleta hatari kwa uchumi wetu na kufanya mtu mnyonge aumie zaidi kuliko yule mtu mwenye uwezo.